Mimi najua hii maandamano italeta matunda, na saa hii unasikia kama mtu anaweza sema maandamano iwezi leta matunda.
Hakuna.
Ndugu yangu, bila wale watoto wanaitwa Gen Z, sisi tukienda pale, Mbadi angekuwa Minister of Finance, angekuwa. Tulijaribu, angekuwa.
Kuna gunzi.
Hata wangekuja na plan B, angekuwa. Ninasema wale ma Gen Z, Mr. Speaker, hao ndiye boss, wao ndiye watu wameandika kina Mbadi kazi, lakini wanasahau. This time round huyu jamaa anaenda nyumbani. Mimi ninajuanga
Mr. Speaker, swali.
watu wakiapproach for exam, ukiona
Swali. Swali. Swali.
nasema hivi,
Swali.
watu wakifanya mtihani
Swali.
sawa, Mosi kuja basi ulize swali.
Ningependa kuambia member mwenye anakuwa
Information ama
information. Sema mwenye kwa floor mwenye anaongea sahihi. Ukiongea sahihi we hey,
Na pia William Okoth Ugunja. MP William Okoth Ugunja pia ako tayari.
Alafu hebu ulize Mosi.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, ningependa kuambia member mwenye anaongea kwa floor, akiongea kuhusu Gen Z, Mr. Speaker, akiongea kuhusu Gen Z, aongee pia kuhusu Gunzi pia sahi yako. So usiangalie tu Gen Z, Gunzi pia yako sahi.
Nataka kumwambia huyu jamaa hivi, ndugu yangu, hata uangalie dictionary ama uangalie kamusi, hakuna the word kwa Kizungu inaitwa gunzi ama Kiswahili inaitwa gunzi.
Gunzi
Hii hakuna, hata Kijaluo hakuna gunzi, hakuna. Kama kuna mtu anajua atukujie.
ni Warungu, Warungu
Nasema hivi, nataka kumwambia watu hivi, nataka kumwambia watu hivi, Mr.
ni Warungu wanaitwa Gunzi.
Speaker, nasema hivi, flashback, kama ulikuwa umeenda shule, ulikuwa unapata, unaona ule mtu alikuwa anachukuanga namba last, alikuwa ni mtu anatamani exam sana, na watu wakishamaliza exam, unasikia anasema ile namba 12 iliulizwa ati Kenya was colonized by which superpower? Amesaa beba mkono French. Unaona, mtu anajua ananyamaza, wacha result irudi. Aliandika French kabla andike British, aliandika French. Result ikirudi, yani mdomo hakuna ngumu, wacha result irudi. Anamwambia mwalimu, ulininyang'anya. Unaona, ulininyang'anya. Hao ndiye wale watu wanasemanga hadi Ruto watakwama. Bwana anaenda, wamezoea na kunyang'anywa the same round. Sisi bwana, umeshaona mtu akiiba kura ya Kikuyu?
Eh.
Umeshaona? We, hakuna, hakuna, hakuna.
Eh.
Ndiye nasema nyamaza hivi, wacha nyamaze, wacha nyamaza hivi. Niseme nikimalizia nasema hivi, if you cannot defeat them, join them. Hata Raila Amolo Odinga hakuwa anaweza kudefeat Ruto akajoin, lakini this time round baba wanaenda na Raila Amolo Odinga hakuwa na able ya kudefeat Ruto akajoin Ruto, kuna basi kweli. Lakini sisi kama wale watu wanataka change hapa Kenya, Baba mbinguni alijibu maombi yetu, akachukua watu wawili akaweka. Na kama unataka kujua watu wanaenda nani, Gladys alitweet nini jana? Bwana ya Gladys amefukuzwa kazi, akaweka akadelete.
Na alidelete.
Aliandika nini? Wale watu wanapiga kelele hapa, unapiga kelele hata Twitter, hata simu, uliweka kazi yako ni 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break, na watu wanatoka kwa kanisa ya Ruto. Kama Gladys ndiye ametoka kwa kanisa, mama kanisa atakuwa nani? Eh? Na Gladys ameshaenda. Mr. Speaker, nikimalizia sekunde moja hivi. Nasema hivi, ukisoma Biblia.